Hey, karibu sana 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 katika day 3 tunapoenda kuikamilisha hii siku ya tatu. Kitu cha msingi sana ambacho nakusihi, kitu cha msingi sana ambacho nakusihi, kuna kitu nilikuwa nafikiria sana kuhusu hili somo mpaka nikasema anyway, wacha tuendelee. Sasa rafiki yangu, nikwambie kitu kimoja. Hili ndio somo ambalo litakwenda kukuonesha kama kweli unataka kuwa mtu wa tofauti kati ya wengi. Ni somo ambalo hakikisha network yako iko sawa, hakikisha network yako iko sawa rafiki yangu, kwa sababu sitaki hata pointi moja idondoke ambayo inaweza ikakuletea shida. Kama kuna mtu unaweza kumkumbusha, mkumbushe, mwambie somo limeanza, na nitakuwa na somo moja muhimu sana ambalo hili naweza kusema ndio somo mama la utofauti kati ya tajiri na maskini. Imani ambayo tajiri anayo na imani ambayo maskini anayo inatofautishwa kwenye somo la leo. Jinsi maskini anavyofikiri na jinsi tajiri anavyofikiri inatofautishwa kwenye somo la leo. Nikaribishe sana, hongera sana kwa kuendelea ku show up, hongera sana kwa mapambano. Karibu sana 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 katika somo letu la siku ya tatu katika safari yetu ya siku 10 za kutengeneza mwaka kuwa mwaka ambao utakuwa wa ushindi katika safari yetu. Somo letu la leo linasema nini? Au sehemu ya tatu katika somo letu linasema nini? Inasema mfumo kama daraja kati ya ndoto na matokeo. Mfumo kama daraja kati ya ndoto na matokeo. Katika somo hili tunataka tujue zaidi kuhusu mfumo. Nitazungumza sana kuhusu mfumo katika somo hili kama somo ambalo linakamilisha sehemu yetu ya tatu ya safari ya siku zetu 10. Hakuna mtu anayeshindwa kwa kukosa ndoto. Watu wanashindwa kwa kukosa daraja la kuvuka kutoka ndoto kwenda matokeo. Hicho ndio kitu ambacho nataka uelewe. Wote tuna dream, wote tuna aina fulani ya malengo ambayo tumejiwekea. Sasa hatushindi kwa sababu tuna ndoto, tunashindwa kwa sababu tumekosa bridge, tumekosa daraja ambalo linatuvusha kwenye ndoto ambazo tumeziona kwenda kwenye uhalisia. Wanasema turning the dream into the reality. Turning the dream into the reality. Sasa ili kugeuza ndoto ambazo tunazo kwenda katika uhalisia, tunahitaji kupita kwenye bridge hapo katikati. Sasa hapa ndio pana janga kubwa sana. Maskini ana imani yake kuhusu bridge, na ndio maana anabaki na anaendelea kuwa maskini. Tajiri ana imani yake katika bridge, ana imani yake katika daraja, na ndio maana anaendelea kuwa tajiri, tajiri yeye, kizazi chake na wengine na wengine na wengine. Ndio maana nimesema hili ni somo ambalo ukilisikiliza vizuri unaenda kuwa tajiri. Mimi nakumbuka wakati nimeanza kabisa ujasiriamali siku za mwanzo kabisa, kitu cha kwanza ambacho nilikutana nacho kwa wakati wa kwanza kabisa ambacho nilikuwa expose kufundishwa biashara, walikuwa wanafundisha kitu kimoja ambacho sikukielewa, nikaja kukielewa baada ya miaka 10 baadaye. Walikuwa wanafundisha hivi, tofauti kati ya tajiri na maskini iko wapi? Maskini anatafuta kazi, maskini anatafuta kitu cha kumfanya ashibe, maskini anatafuta kitu cha kula leo. Tajiri anafikiri jinsi atakavyojenga mfumo utakaompatia pesa yeye na kizazi chake na wengine na wengine na wengine na wengine. Siku zote huwezi ukamrithisha mtoto kazi, huwezi ukamrithisha mtoto wako pesa, na huwezi ukamwandalia mtoto wako chochote kwa ajili ya kesho. Haya ni maneno yanachanganya kidogo, lakini ndio maana nimekuambia, nimeshakuandaa kisaikolojia toka mwanzo kwamba kaa serious, nisikilize vizuri, kwa sababu kuna mambo ambayo utashangaa katika hili somo la leo. Sasa sikiliza, kitu pekee ambacho unaweza ukakirithisha ni mfumo, sio kazi, sio biashara. Mtu anaweza kuwa hana interest na hiyo biashara, anaweza kuwa hapendi mambo ya kazi. Kwa mfano leo mimi napendelea mambo ya bustani, mambo ya kuku.
Unashangaa sina mtoto hata mmoja ambaye anapenda mambo ya bustani na kuku. Ukiwaachia ile kazi wanaua. Lakini kama nitafanikiwa kutengeneza kitu kinaitwa mfumo, mfumo haumlazimishi mtu kufanya kazi. Okay, nikupe mfano. Hapa mimi nipo katika chumba ambacho kuna bulb, kuna switch, kuna socket na kila kitu. Sihitaji kumfundisha, yani ili niweze ku benefit, niweze kuenjoy hii information yote ya manguzo ya nini ya umeme, sihitaji kwenda kusomea umeme. Yani ili ni benefit, sihitaji kwenda kusomea umeme. Nahitaji kujua wapi pa kubonyeza, basi wapi nitachomeka nani chaja yangu nifurahie umeme, wapi nitachomeka sijui kitu gani nifurahie. Sasa hii kwa ujumla wake inaitwa mfumo. Manake nini? Hata mtu ambaye hajaenda shule anaweza kuendesha mfumo. Sasa siku zote unapokuwa visionary, unapokuwa mbeba maono, usibebe yale maono kana kwamba unafikiri kila mtu atakuja kuwa kama wewe. Never, never, ever. Hata ukijitahidi kuwaambukiza watu kwamba haya maisha unajua kuna mateso na nini, kila mtu lazima experience, hakuna gayo mambo. Kila mtu anakuja na pakeji yake tofauti kabisa. Watakuwa tayari kupokea mfumo, hawatakuwa tayari kupokea kazi. Sasa lazima ujipange, lazima ujue. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Kuna dream unazo hapa kubwa sana, ndoto kubwa sana, kiasi ambacho hata ukikaa hivi unatetemeka mwenyewe. Mimi nakumbuka nimeamka usiku leo, nimespend karibia masaa mawili matatu nachora structure mbalimbali kuhusiana na dream zangu kubwa, yani mpaka mwenyewe nasema ah, yani kuna saa ambako unajionea huruma, ni dream kubwa. Sasa angalia, kuna dream alafu kuna reality. Sawa? Kuna ndoto ambayo ni picha ambayo unaiona kuhusu kesho yako, miaka 5 ijayo, yani kuna picha unaiona kuhusu wewe, kuhusu familia, kuhusu kampuni yako, kuhusu sijui kitu gani. Sasa wewe ni mdogo sana kufanya zile dreams zitimie. Yaani ni mtu mdogo mno kufanya zile ndoto ziweze kutimia. Hauwezi ukaplay part ya kila eneo kufanya zile ndoto zitimie. Sasa ndio inapokuja point ya kitu kinachoitwa mfumo. Mfumo ndio daraja sasa ambao sasa linabadili ndoto zile tunazoziota ziwe katika uhalisia. Kazi yako kubwa kama visionary, kama mtu ambaye umebeba maono, wewe ndio sasa hivi umepata ile idea ya kuku, umepata idea ya bustani, umepata idea ya biashara. Wewe ndio umepata hiyo idea. Kazi yako wewe, watu wengine. Sikiliza, kesho utakuja kufanya kazi na wafanyakazi utawaajiri. Utakuja kufanya kazi na partners. Utakuja kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Wale watu hawataki kusikia hizo story. Wale watu wanataka kuona matokeo. Na wanataka uwaoneshe kwamba wao katika haya matokeo ambayo watayapata, je, kuna uhakika wa haya matokeo kuendelea? Simple. Leo kwa mfano kwenye makampuni, mtu amekuja, amesoma mambo ya mabiashara, manini, kila kitu, na akili zake amekuja. Anafika kwenye kampuni anakuta mfumo. Akienda ndivyo sivyo, anaondolewa na kampuni inaendelea. Kwa nini? Wale watu wamemanage kutengeneza biashara ambayo mtu yoyote anaweza akaja, akaplay part yake kwa sehemu, akaondoka bila kuleta madhara yoyote. Hapo ndio tunazungumzia kitu kinachoitwa mfumo. Maturity ya mtu ambaye ana future ya mafanikio, ili somo lazima lielewe. Kama usipolielewa hili somo, bado unacheza makida makida, bado kwenye safari ya maisha. Na sometimes nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini hili somo nalifundisha siku ya tatu, kwa nini singelifundisha siku za mwisho? Nikasema no, lazima lifundishwe mapema kwa sababu limelenga kitu ambacho ni muhimu kukielewa mapema kabla tujaenda huko mbele ya safari. Sikiliza ndugu yangu, ndoto zipo upande mmoja, matokeo yapo upande mwingine. Ndoto zipo, malengo yapo, nia ipo, lakini kuna pengo kubwa sana kati ya unachotamani na utakachopata. Ili pengo hapa katikati hapa, hapa katikati hapa, halitimizwi na maombi, halitimizwi na hamasa, halitimizwi na matumaini. Linatimizwa na kitu kinaitwa system, kitu kinaitwa mfumo. Haya, nisikilize kitu kimoja hapa, nikutofautishie tena kati ya tajiri na maskini. Siku zote tajiri anaamini kitu kimoja, mfumo ni rich mindset.
Mfumo ni rich mindset. Kufanya kazi kwa bidii ni poverty mindset. Mfumo ni akili ya kitajiri. Tajiri haamini katika kutoka jasho. Maskini anaamini katika kutoka jasho. Ndio maana wahenga wakamtengenezea maskini nani inaitwa nini? Methali au ni methali inasema hivi, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Ulishajiuliza mtaji wa tajiri ni? Mtaji wa tajiri ni nguvu za watu wengine. Mtaji wa tajiri ni akili za watu wengine. Mtaji wa tajiri ni pesa za watu wengine. Mtaji wa tajiri ni muda wa watu wengine. Inaitwa other people's potentials. Umeona kinachotokea? Sasa angalia. Maskini anaamini kwamba akipambana sana ndio atafanikiwa. Tajiri anaamini kwamba akipambana sana atafeli. Anachokifanya, anatengeneza mazingira ambayo wengine watapambana sana katika mfumo ambao yeye ameshautengeneza. Automatically jasho lao litarudi kwake. Si unanielewa kinachokiongea? Jamani, nione kama maua, mnaelewa kweli au mimi ndio nimecharuka? Somo la leo usipolielewa ndio basi tena, na ukilielewa ndio umeshatoboa. Yaani ndio nakupa ukweli. Ukielewa ndio umeshakuwa tajiri, usipoelewa ndio basi tena. Haya, tunasema hivi, maskini siku zote anawaza kazi ya kufanya. Hivi nifanye kazi gani inalipa? I say, ukiuza vitumbua inalipa, ukifuga kuku inalipa. Ahazi amekuwa anatuambia mambo ya bustani, kweli kabisa, na mimi nataka kufuga. Yaani bustani inalipa, pale mtaani nitauza mboga. Hiyo ni akili ya kimaskini. Akili ya kimaskini hiyo, hamna kitu hapo. Tajiri hatafuti kazi inayolipa, kwa sababu tajiri anaamini kwamba biashara ni nini? Biashara ni kuja na suluhisho la matatizo fulani. Kwa hiyo anaamini kwamba chochote ambacho ni suluhisho la tatizo kinalipa, na ili kilipe ni mambo mawili tu, wala sio mengi. Jambo la kwanza, tafuta formula inayofanya kazi ya kujibu matatizo ya mtu mmoja. Duplicate, peleka triple. Ukiweza kuuzia mtu wa kwanza ikajibu, ukauzia wa pili ikajibu, ukauzia wa tatu ikajibu, imeisha hiyo. Testi ni watu watatu peke yake. Ukishakamilisha kwa watu watatu, unakuja kufanya kitu kinaitwa leverage. Leverage sasa unaanza kupump, kutengeneza kitu ambacho kitapelekea watu wengi zaidi wafikiwe na hiyo solution yako. Umeshakuwa tajiri. Utajiri maanake ni kusolve matatizo ya watu wengi zaidi. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kwa nini mfumo una apply kwenye kufanya bridge kati ya ndoto na uhalisia? Ni hivi. Wewe una limitation ya muda, una limitation ya nguvu, una limitation ya pesa na kila kitu. Sasa tajiri anachokifanya, anatengeneza mfumo ambao utafanya kitu cha duplication. Unafanya kitu duplication. Haya, kwa mfano nilikuwa hapa mfano nikamwambia hivi, sisi tumeshapata kujua formula inayofanya kazi kwenye issue ya bustani na kuku. Sasa tunafanyaje? Tunaangalia tu. Sasa hivi tukauze mboga wapi? Arusha, okay. Ukanda upi? Ukanda upi wanateseka na mboga? Tunaenda pale, tunanunua maeneo, tunapiga fence, tunaweka system, tunaondoka. Tunaenda sehemu nyingine, tunaenda sehemu nyingine, tunaenda sehemu nyingine. Kwa nini? Umeshapata kitu kinachofanya kazi. Sasa unafanya kitu kinaitwa leverage. Siku ambayo ilibadilisha maisha yangu, niliambiwa hivi, nilijifunza hivi, ukitaka kufanikiwa ni wapi hiyo siri? Hii si wapi mpaka nione mmekuwa mko tayari. Hii nilikuwa sijapanga. Nione hapo nipo tayari. Zikifika tano ndio nawapa. Vitu vitatu tu ukifocus navyo unakuwa tajiri. Vitatu tu. Sikupanga kusema. Sasa lazima mnipe ruhusa. Sikiliza, maskini anawaza kazi. Hawa watu tofauti yao ipo kwenye jinsi wanavyofikiri. Tofauti ya tajiri na maskini ni jinsi wanavyofikiri. Maskini anawaza kazi, tajiri anawaza mfumo. Kwisha. Hakuna kitu kingine. Haya.
Maskini anaamini katika nguvu, tajiri anaamini katika mfumo. Tajiri anaamini katika mfumo. Tajiri anaamini katika leverage ambayo ni mfumo. Maskini anaamini katika kupambana. Asipofanya kazi jasho ikatoka, haamini kama amefanya kazi. Ndio shida ya maskini, haamini kama amefanya kazi. Unajua, kwa mfano katika dunia sasa hivi inahitaji akili nyingi sana, nyingi mno. Hakuna mtu namuonea huruma kwenye dunia sasa hivi mtu asiyejifunza. Dunia imechange. Unaweza ukakaa ndani ukafanya biashara, ukafanya vitu zaidi ya mara 10 ya mtu anayetoka na anaenda kukimbizana. Sasa mentality ya maskini ni hivi, akiona utoki na unakimbizana na una maendeleo, unasema huyu mtu anafanya kazi gani? Akili mbovu kabisa. Kwa sababu anaamini kwamba ili upate pesa lazima utoke ukakimbizane, utoke jasho, ufukuzwe huku, uende huku, ukatishe huku. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Tajiri anaamini katika kazi kidogo, matokeo makubwa. Ili ufanye kazi kidogo, matokeo makubwa, lazima uelewe mambo ya mfumo. Ndio maana mafanikio hayapimwi nje. Mafanikio hayapiganiwi nje. Mafanikio yanapiganiwa kwenye roho na akili. Siku zote elewa kitu kimoja, mafanikio hayapiganiwi nje. Nje ni matokeo. Kupata pesa ni matokeo. Kufanikiwa ni matokeo. Lakini matokeo hayo hayapiganiwi nje. Nje kunaleta tafsiri ya kwamba huyu mtu anatumia kiwango gani cha akili, anatumia kiwango gani cha mwili, cha nguvu. Simple and clear. Simple and clear. Kwa lazima uelewe kwamba uwanja wa vita vya mafanikio, uwanja wa vita vya mafanikio haupo kazini. Uwanja wa vita vya mafanikio upo kwenye akili na kwenye roho. Kazini kuna ushindi. Unapoamka, mental confidence alikuwa anasema unaamka asubuhi, wenzako wanaenda kuchukua pesa, wewe ndio unaenda kutafuta pesa. Kwa nini? Wenzako wamefanya kazi usiku, asubuhi wanaenda kuchukua pesa. Usiku wamefanyaje kazi? Wamefikiri, wameomba, wamemeditate, wametengeneza ideas, wametengeneza structure, asubuhi wanaenda kuchukua pesa. Kwa nini? Wametengeneza mifumo. Sasa mentor vipi? Mbona unatuchanganya? Kwambia ndio. Nyinyi mnahangaika, mnazurura. Alikuwa anatuambia mnatembea, utafikiri ng'ombe. Mnazurura siku nzima, hakuna hela. Alikuwa na msemo wake mmoja anasema, mnafanya kazi kama tembo, mnakula kama sisimizi. I say, yule bwana. Kwa nini? Alikuwa anazungumzia mambo ya mindset. Mambo ya mindset. Tunazungumzia mambo ya mfumo. Tunazungumzia mambo ya mfumo. Sasa leo tunaangalia somo ambalo linasema mfumo kama daraja la ndoto na matokeo. Nilikuwa nakupa utangulizi kwanza, at least ukae sawa. Sasa usipoelewa mfumo ni nini, utaendelea kutamani, utaendelea kulaumu, utaendelea kuanza upya kila mwaka. Kwa sababu hautakii kila mwaka uanze upya. Hautakii kila mwaka ulaumu. Hautakii kila mwaka utamani. Kila mwaka inabidi ufanye kitu kinaitwa scaling. Kuendeleza pale ulipoishia. Sio unaanza upya tena. Sio kwa sababu ni mwaka mpya unaanza upya. Hiyo ni akili ya wapi? Mwaka mpya unaendeleza kile ambacho umekiacha. Lakini usipoelewa mambo ya mfumo ni hamna kitu. Mfumo ni kitu gani sasa? Napozungumzia mfumo maana yake nini? Mfumo ni mpangilio wa vitendo vidogo vidogo vinavyorudiwa kila siku. Ni mpangilio wa vitendo vidogo vidogo vinavyorudiwa kila siku, vinavyoendelea bila hamasa na vinavyokupeleka kwenye matokeo kwa muda mfupi. Yaani hii point lazima niendelee kurudia. Tajiri anakaa chini anaangalia kitu gani kinafanya kazi. Akishajua kinafanya kazi, kinaleta matokeo, anakitengenezea formula ya kukifanya jinsi kitaendelea kujirudia rudia bila kutumia nguvu kubwa. Ndio maana ukiangalia kuna AI. AI zinatumika leo kujibu maswali ambayo kila mtu anauliza. Banda shilingi ngapi? Sasa nifanyaje? Si kitu gani? Si nini? Ukishajua ile formula unatengenezea mfumo ambao unakupunguzia energy, unakupunguzia kazi. Sasa hivi unaweza ukaendesha kampuni moja, mnaweza mkawa watatu. Yaani kampuni nzima mkawa watu watatu tu. Mtu mmoja ambaye atakuwa anafanya kazi ya kufanya customer assistance ambayo na yenyewe ni kiasi kidogo. Mtu wa pili anafanya sales, mtu wa tatu hapa mnamtuma mizigo huko anazura zura, imeisha hiyo. Kampuni imeshatobesha, inafanya mambo makubwa kabisa. Lakini haifiki kirahisi. Inafika pale ambapo umeshajua kwamba mpangilio wa vitendo vidogo vidogo vinavyorudiwa Kila siku vinarudiwa, kila siku vinarudiwa. Sasa matajiri mindset yao ni kwamba hichi kitu mbona kila siku kinarudiwa hichi hichi, kila siku hichi hichi, kila siku hichi hichi, kila siku hichi hichi, kila siku hichi hichi, nifanyaje ili kiweze kuwa automation? Nifanyaje hichi kitu? Kitu kingine, kwa mfano, unakuta kwa mfano kuajiri mfanyakazi, yule mfanyakazi wa kwanza anachofanya ni nini? Ni kazi hiyo kila siku. Mentor wetu alikuwa anatuambia kitu ambacho tulikuwa tunachukia, lakini ilikuwa ni ukweli. Alikuwa anasema hivi, yule mtu ambaye ameajiriwa benki, yule mtu siku nzima miaka 30 ya kazi huwa anaongea maneno haya matatu: picha mbili, barua kwa mtendaji, kufungua akaunti. Yaani hivi, ili ufungue akaunti unahitaji picha mbili, barua ya mtendaji, 20,000. Hiyo inahitaji elimu. Picha mbili, barua ya mtendaji, 20,000. Picha mbili, barua ya mtendaji, 20,000. Miaka yote ameajiriwa kwenye hiyo kazi, hakuna kingine anafanya. Picha mbili, barua ya mtendaji, 20,000. Picha mbili, barua ya mtendaji, 20,000. Umeona simple? Sasa yule mtu, kwa nini yule mtu akifukuzwa kazi leo asubuhi mnakuta mtu, yani amefukuzwa kazi leo jioni jioni kwenye saa 9 asubuhi mnamkuta mwingine anafanya kazi. Na yeye anahitaji elimu. Wanatangaza tu bwana, wewe umesoma soma mambo ya account, mambo ya kupokea pokea geni wewe. Njoo. Ukija naambia sikiliza. Nisikilize. Kazi hapa, kaa kwenye dawati hili. Kazi yako ni hapa. Kuongea maneno haya matatu. Picha mbili, barua ya mtendaji 20,000. Picha mbili, barua ya mtendaji 20,000. Ukirudia naye tu mara tatu, kasha master. Ukimsimamia simamia mara mbili matatu, kasha master. Biashara inaendelea. Sasa tayari wanajua kabisa kwamba hichi kitengo miaka yote ili kiendelee kinahitaji maneno haya tu, picha mbili. Wale watu ambao wapo kwenye mitandao ya simu, wale ambao wanapiga simu kwenye mitandao, sikiliza, kila unayemsikiliza au mwanaume au mwanamke, maneno yale yale, hello, sio ni nini nini, tukusaidiaje? Alo, alo, alo. Na mwisho anapofunga mahesabu na wewe lazima atakumbushia, vipi, kuna shida nyingine ambayo ungetaka tukusaidie zaidi au kuna ile hiyo ndio hiyo. Asante sana na uwe na siku njema, endelee kutumia mtandao wetu. Pale panahitaji shule. Yaani panahitaji shule ya kusema kwamba huyu jamani msomi kweli kweli. Hapana. Sasa kinachotokea ni nini? Maana yake ni kwamba wanachokifanya vitu vile vile ambavyo vinafanya kazi vinarudiwa, vinarudiwa. Ndio maana ya kitu kinachoitwa mfumo. Naomba nirudie, mfumo ni mpangilio wa vitendo vidogo vinavyorudiwa kila siku, vinavyoendelea bila hamasa. Hata kama mtu amegombana na mke wake au na mume wake kazini, kama kazi yake akija kazini kupiga simu na kusikiliza wateja, atapiga. Kwa nini? Hahitaji nani? Hahitaji kusema kwamba saizi ana mudi au hana mudi, kwa sababu maneno ni yale yale. Ni kama tu ni kompyuta imesetiwa pale na yeye anaongea. Simple and clear. Mimi nimepiga simu kwa muda mrefu sana kwenye issue ya mauzo, na ilikuwa ni moja kati ya ndoto yangu kubwa sana kwa muda mrefu, kwani nilifanya mazoezi kwa muda mrefu. Leo nikiwa naongea na mtu, najua huyu atalipa au halipi. Najua tu huyu hapa hamna kitu hapa. Yaani nikishakaa tu simu najua sikiliza, nitumie na account nikulipa, hamna kitu hapo. Unajua haiwaji 100% lakini 95%. Kuna mtu anapiga simu anasema huyu analipa. Kuna mtu anapiga sasa hamna kitu hapa. Amekuja kunienjoy tu huyu. Ana ndoto huyu. Naelewa? Kwa sababu gani? Nimefanya kwa muda mrefu. Sasa kwa sababu ni mfumo, nikitaka mtu mwingine afanye, ni simple. Namwambia soma hiki hapa, hiki hapa, fanya hiki, fanya hiki hapa, fanya hiki hapa. Simple and clear. Akisumbua namfukuza. Kesho namleta mwingine. Masaa mawili matatu nimemfundisha. Endelea kurudia rudia. Hivyo. Sikiliza, mafanikio sio kucomplicate mavitu. Mafanikio ni kutafuta vitu unaofanya kazi, structure vile vitu. Simple and clear. Twende kwa maskini sasa. Anajifanya na design design. Yaani maskini ni mtu ambaye sio anataka kutengeneza mbingu yake, sio anataka kutengeneza dunia nyingine tena. Rafiki yangu. Nafikiri leo kuhusu mambo ya mfumo. Sasa tunasema mfumo ni mpango unaojitekeleza. Yaani mfumo ni mpango unaojitekeleza. Kwa hiyo nasema hivi, mfumo ni kitu kinachokuambia ufanye nini, lini ufanye, kwa muda gani, bila kuuliza unajisikiaje. Huo unaitwa mfumo. Ufanye nini, ufanye lini, kwa muda gani, iwe unajisikia au hujisikii. Mambo kama hayo ndio yanayopelekea ndoto zinatimia kwa haraka. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukaona mtu anapigana ndoto fulani, Halafu ikatimia ile ndoto. Unasema huyu jamaa amefanikishaje? Ah, rafiki yangu wewe. Watu wana mifumo. Anajua kabisa hapa nikiongeza kazi kwenye huu mfumo nitapata pesa. Mfumo unaweza ukakupa kitu kinaitwa prediction. Mfumo unaweza ukakupa utabiri. Yaani mfumo unaweza ukakupa kwamba ukisema sikiliza, ukiongeza juhudi ya kazi utafikia hapa. Ukienda kufanya na ufanya utapata hapa. Ukifanya vizuri utafanya hapa. Very simple. Wala hamna complication. Ndio maana matajiri wanawekeza kwenye mifumo, sio kwenye mambo ya ajabu ajabu ambayo si wengine pambana usiku na mchana umwe. Kila siku una design kitu kipya. Unakwenda kutengeneza mbingu nyingine. Hawafanyi hivyo. Sasa tunasema hivi, mfano rahisi sana kabisa katika maisha. Bila mfumo nitajitahidi kufanya. Hiyo ndio statement ya watu wasio na mifumo. Nitajitahidi kufanya. Kwa mfumo unasema kila siku saa 6 kamili mpaka saa 6:15 nitafanya jambo hili. Inaeleweka kabisa. Asiye na mfumo anasema nitajitahidi kupambana. Mwenye mfumo anasema kesho saa fulani, muda fulani nitafanya jambo fulani. Simple and clear. Manake nini? Ukiwa na mfumo unaondoa hisia, unaweka uamuzi. Hisia unaziacha nazo. Kwa sababu usipokuwa na mfumo unafikiri kitu kipya kila siku. Na mwisho wa siku, sasa tunapozungumzia mfumo, mfumo sio nini? Mfumo sio motivation. Napozungumzia mfumo sizungumzii mambo ya motivation. Motivation ni hamasa. Napozungumzia mfumo sizungumzii mambo ya ndoto. Napozungumzia mfumo sizungumzii kuwa busy. Napozungumzia mfumo sizungumzii kuwa na mpango mkubwa kichwani. Napozungumzia mfumo namaanisha nini? Ratiba, namaanisha kurudia, namaanisha nidhamu ndogo ndogo, muundo unaoonekana. Hiyo ndio tunaita mambo ya mfumo. Huo ndio tunaita mfumo. Kwa mfano katika bustani, bila mfumo mtu anapanda leo, anaacha wiki mbili, anarudia tena. Mtu mwenye mfumo anapanda siku fulani, anamwagilia kila siku saa fulani, anakagua kila wiki. Simple. Yaani kila kitu kipo kwenye ratiba na kwenye muundo. Yaani sio mtu wa kubahatisha bahatisha, anakuja leo ameotea hiki, kesho hiki, ametoka huko amechukia, sasa sijui nitaanzia wapi, sijui nitashika wapi. Maisha yaendi hivyo. Maisha yaendi hivyo. Kwa nini? Muhimu, bustani inakuwa hata kama mkulima yuko busy. Unaweza kuwa busy lakini ukaendelea kufanya vile vitu ambavyo kwenye mfumo, kwa sababu unajua mpangilio wa vile vitu vyako. Ndio maana kwenye biashara wanasema kwamba jinsi unavyotaka kutengeneza pesa nyingi zaidi, inabidi upunguze majukumu, kwa sababu kuna kazi ambazo kwenye biashara kuna kazi za aina mbili tu, tuseme za aina nne. Kitu gani cha kufanya? Au kwa mfano kwenye kuku nasema bila mfumo, leo ndo nalisha chakula leo, kesho hakuna, leo viporo, kesho lishe, usafi mara moja moja. Lakini mtu mwenye mfumo, asubuhi anajua kuku wangu atakula chakula na maji, jioni ukaguzi, kila wiki usafi mkubwa, kila wiki usafi mkubwa. Huo ni mfumo. Sasa kitu gani cha msingi ambacho nataka kuzungumzia? Kuku wanaendelea kukua kwa taratibu, kwa utaratibu, sio kwa bahati, kwa sababu kuna kila siku kuna kitu ambacho kinafanyika kwa usahihi na kwa ubora. Sasa kwa sentensi moja naweza kusema nini? Kwamba mfumo ni uamuzi uliogawanywa kwa vitendo vidogo vidogo vinavyojirudia kila siku. Ni uamuzi uliogawanywa kwa vitendo vidogo vidogo vinavyojirudia kila siku mpaka matokeo yanatokea yenyewe, sio kuyalazimisha. Hiyo ndio mambo ya mfumo. Kwa hiyo nafikiri sasa umeweza kujielewa. Sasa kuna swali ambalo nataka ujiulize. Hili ni swali ambalo nataka ujiulize, alafu uangalie kama una mfumo au la. Swali lenyewe linasemaje? Je, ninajua nitafanya nini kesho asubuhi bila kufikiri? Usifikirie sana. Unajua kesho asubuhi ukiamka utafanya nini? Jibu hilo swali ndani ya sekunde 3. Swali la pili, je, kuna kitu nitafanya kila siku bila kukosa? Kuna kitu nitafanya kila siku bila kukosa? Jibu hilo swali kwa sekunde 3. Sasa kama jibu ni hapana, una malengo, hauna mfumo. Malengo unayo, lakini hauna mfumo. Malengo huonyesha unapotaka kwenda, Mfumo unaamua kama utafika. Hiyo ndio tofauti. Malengo yanakuonyesha wapi unataka kuenda, lakini mfumo unakuonyesha utafika. Ndio maana leo kama unataka kufikia malengo fulani, kitakachoamua ni mfumo ulionao, kwamba utapata au utapata, sio mambo ya hisia. Hapana. Sasa nguvu ya mfumo, tunasema mfumo hauhitaji mudi, mfumo hauhitaji hamasa, mfumo haufanyi mazungumzo. Unasema fanya hiki, ndio kazi ya mfumo. Hata ukiwa umechoka, ukiwa umevunjika moyo, sijui umechanganyikiwa, mfumo unakusukuma mbele bila kukuuliza, kwa sababu vitu vimepangiliwa. Unafanya kila kitu katika standard ambazo zinatakiwa. Mfano wa maisha ya kila siku, mtu bila mfumo anafanya kazi anapojisikia, anaacha, anachoka. Mtu mwenye mfumo ana ratiba, ana kipimo, ana uwajibikaji. Matokeo yake ni nini? Wote wanaanza sawa, mwisho wa siku wanakuwa tofauti. Hiyo ndio tofauti. Lazima uelewe nguvu iliyopo kwenye mfumo katika safari yako ya mafanikio. Haya, tumalizie somo letu kwa kuangalia mikakati ya uhakika ambayo inaweza kutusaidia tukafanya vizuri zaidi. Mkakati namba 1, jenga mfumo unaofanya kazi siku mbaya. Jenga mfumo unaofanya kazi siku mbaya. Jiulize, nikichoka leo ni nini kidogo ninaweza kukifanya? Mkakati namba 1, jenga mfumo unaofanya kazi siku mbaya. Leo kwa mfano ukichoka, ni nini kidogo unachoweza kufanya ambacho kitakuwa kina mchango mkubwa sana katika biashara yako au katika kazi yako? Kwa mfano, badala ya kufanya kwa lisali moja, ndani ya dakika 15 tu, kitu gani? Badala ya kitu kimoja, badala ya kufanya kila kitu kwenye biashara, nikifanya kitu kimoja tu kitaleta mchango mkubwa kwenye biashara yangu. Jiulize hilo swali. Mfumo unaoishi ni ule ambao utaendelea hata siku mbaya. Jiulize maswali rafiki yangu. Mkakati namba 1, jiulize swali kwamba jenga mfumo unaofanya kazi siku mbaya. Namba 2, punguza uamuzi, ongeza utekelezaji. Hichi kipengele pia nilizungumzia katika somo lililopita pia. Punguza uamuzi, ongeza utekelezaji. Maana yake nini? Mfumo mzuri unakuambia cha kufanya, unakuondolea kufikiri. Si unafikiria nianzie wapi? Hapana, inaeleweka tu. Inaeleweka kabisa. Fanya hiki. Kwa mfano kwenye kazi za kufanya ziko za aina 4. Tunasema kuna kazi ambayo inabidi just do now, ni kazi ya haraka na ni muhimu. Kuna kazi ambayo tunasema hivi schedule. Schedule maana yake ipe nafasi ya kufanya muda kidogo. Ni kazi ambayo ni muhimu lakini haina haraka. Kazi ya tatu ni kazi ambayo ni ya haraka lakini sio muhimu. Yaani ni ya haraka lakini sio muhimu. Yaani siwezi nikaischedule kwa sababu nitakaye ifanyike wakati na mimi nafanya kitu kingine. Lakini hii kazi ni ya haraka lakini sio ya muhimu. Si maana ninachokiongea. Ile kazi unaidelegate, unampa mwingine afanye. Kuna kazi ambayo sio ya muhimu, sio ya haraka, una delete. Simple and clear. Nimekupa formula ya time management ya tunaita high income. High income, watu ambao wanatengeneza vipato vikubwa wanatumia hiyo formula. Kuna kazi atafanya mwenyewe, kuna kazi ataischedule, kuna kazi ataidelegate, kuna kazi ataidelete. Simple and clear, ucomplicate. Mfumo ni formula. Unatumia formula gani kufanya vitu vyako? Mimi nikishabandika formula zangu tu, sasa hivi naongea na mtu kwenye simu. Formula yangu ni hii hapa, chop, nabandika. Nikishabandika, naongea hiki, nafuata hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, nimefanya mauzo. Kwa sababu imepangiliwa. Okay, sasa hivi nataka nifanye kazi. Naamua sasa nafanya kazi serious ambayo itanipatia matokeo. Nachukua formula zangu tatu nabandika hapo, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Naanza na hii hapa. Nafuata na hii hapa, nafuata na hii hapa. Kwisha. Sio nabahatisha bahatisha tu, hamna. Hakuna watu ambao hawataki kujifunza ndio watu wanaobahatisha. Mkakati namba 2 ambao nimekwambia, punguza uamuzi, ongeza utekelezaji. Kwa mfano, saa 12 kamili mpaka saa 12:15 nitakuwa bustanini. Saa 12:15 mpaka dakika 25 nitakuwa kwenye kuku. Simple and clear. Hakuna leo nitafanya nini, unaanza kucomplicate, unaanza kuoverthink. Unahitaji kuumiza akili.
Mkakati namba 3, weka kipimo rahisi sana. Weka kipimo rahisi sana cha kupima matokeo, cha kupima maendeleo. Kwa mfano, wale watu ambao mnafanya mradi wa kuku, uko busy busy sana, una project kubwa, yule kijana ambaye unafanya naye kazi lazima apate crash course. Course inaitwa poultry management. Nafikiri tutakapoanzisha akademi yetu muda sio mrefu tutawatangazia, mtawaleta vijana wenu kwa ajili ya kuwasaidia kumanage hizo nani, hizo farm zenu. Yule kijana kazi yake ni nini? Ni kujua yupo pale kwa sababu gani. Yule kazi yake ni kuhudumia mradi. Kazi yako wewe kwa sababu uko busy ni kufuatilia mradi. Sasa ukija umerudi uko hauna masaa mawili kama yeye ambayo alikuwa nayo masaa 5 6. Unachofanya unachukua ripoti, unakagua ripoti chap, unaangalia maeneo muhimu ya msingi ya kufuatilia. Kwa mfano nakwambia kwenye banda la kuku wagonjwa kuna kuku watatu, unawafuatilia. Leo tumepata mayai kiasi fulani, percentage yake ni kiasi hiki, imepungua, imedrop. Chakula kimebaki kiasi fulani. Unajua vitu gani vya msingi vya kufuatilia? Hiyo ndio inaitwa mfumo. Huwezi ukatoka umechoka na mastress ya bosi wako, mastress ya mabiashara, unakuja tena kwenye project huku unaanza tena kuanzia hivi banda lilifagiliwa hivi nini? Ah, rafiki yangu, huwezi kupata kipato kikubwa. Ya, hapo nafikiri iko sawa, si ndio? Safi sana. Wewe unaongea unafuatilia sana. Naona kila wakati wewe ndio na comment. Ongea sana na Mungu akusaidie uvuke. Sikiliza, nafikiri imeshakaa sawa, nafikiri mic yangu ilisha charge. Nimesema mfumo unakubeba, mfumo unakutetea, mfumo unakuvusha. Sasa usijilaumu ndoto zako. Je, una daraja za kulifikia? Usiseme mbona kila mwaka ndoto zangu hazitimii. Swali ni moja tu. Una daraja la kuzifikia? Kama hauna daraja za kulifikia, never, hauwezi kutimiza ndoto. Kuna saa unakuta mtu anaweza akapata akaamua apate pesa ngapi, mpaka unashangaa huyu jamaa imekuwaje? Hamna, watu wana mifumo, wana mifumo ambayo inafanya kazi. Sasa ndugu yangu, hongera sana kwa kufuatilia, na leo ndio siku ya tatu. Kama uko serious kabisa, unataka tukusaidie kujenga biashara ya kimfumo, bustani katika eneo dogo, mradi wa kuku katika eneo dogo, mradi wa kukupatia pesa, tunafanya kazi na watu ambao wako serious. Andika neno mfumo kwenye nambari ya WhatsApp, ngoja nikuandikie hapa. Andika neno mfumo kwenye nambari ya WhatsApp ambayo ni 0761 825 808. Andika neno mfumo kwenye nambari ya WhatsApp hiyo ambayo nimekuandikia katika skrini yako hapa. Andika neno mfumo 0761 825 808. Nilizungumza katika vipindi vilivyopita kwamba tunakupatia special offer kabisa kwa sababu tupo katika nyakati hizi za kujipanga katika mwaka. Ukituma ujumbe wenye neno mfumo kwenye nambari ya WhatsApp ya 0761 825 808 utapata maelekezo ya program zetu. Utachagua program ambayo unafikiri ungetamani tukusaidie nayo. Baada hapo tutazungumza jinsi ya kuweza kukusaidia na wewe utengeneze mfumo katika project ya bustani, katika project ya kuku katika maeneo madogo nyumbani. Hicho ndio kitu pekee ambacho naweza kukwambia. Na kuaga vipi? Sikiliza. Hata ukipambana kiasi gani una limitation. Tofauti kati ya tajiri na maskini ni moja tu. Tajiri anaweza kutengeneza mifumo, maskini anaweza kufanya kazi. Kufanya kazi sio sifa. Mwisho wa siku ni kwamba unapata kiasi gani katika kazi unayofanya. Leo mtu anashangaa, bustani inawezaje kumuingizia mtu kipato cha uhakika? Ni mifumo. Simple and clear. Watu wamejua formula, kilichobakia ni kusikia. Sasa kama na uko serious, hutaki kuhangaika hangaika, wacha tukushike mkono hatua kwa hatua. Tutumie ujumbe wenye neno mfumo kwenda kwenye WhatsApp 0761 825 808. Tutakupokea, tutakusikiliza, Baada ya hapo tutaona jinsi ya kukusaidia. Jambo la msingi ni moja tu, kama hujafuatia masomo yaliyopita, nenda kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ, fuatilia huko, jifunze huko, kuna masomo mengi utayapata. Jambo lingine la msingi, endelea kutufuatilia kwa sababu masomo yanaendelea, kwa sababu tuna siku 10 za kuhakikisha tunafanya mambo ya msingi. Endelea kufuatilia update kwenye Instagram kwa sababu siku zinaweza kutofautiana kulingana na siku, lakini lazima tusome. Ila endelea kufuatilia ratiba, zitakusaidia kujua leo tunasoma saa ngapi na tunasoma kitu gani. All the best, enjoy.